Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watu 20 wamekufa papo hapo na wengine 45 wamejeruhiwa katika ajali iliyotokea Mlima Iwambi mkoani Mbeya. Ajali hiyo iliyotokea Julai Mosi 2018 imehusisha magari manne zikiwamo daladala tatu na lori moja. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Mussa Taibu ametoa taarifa hiyo baada ya kazi ya uokoaji kukamilika.
Ni ajali iliyohusisha magari manne. Gari kubwa likitokea Mbeya lilobeba tela container futi 40, gari lenye namba za usajili T 607 DMB Kibindi, ile inayobeba tela, lakini tela lenye namba za usajili T 401 yenye DME trailer. Hii imebeba container futi 40 na ndani kuna mzigo gani hatujajua. Dereva hatujui hata mahali yuko wapi wala hatujamjua bado. Gari hii imetokea mjini Mbeya kwenda Tunduma ikipita barabara hii ambako kuna mlima Iwambi. Mlima huu ni mlima ambao una urefu kidogo kutoka ambapo umeanzia mpaka huku bondeni ambako umeishia. Na bahati mbaya mlima huu barabara imepita katikati ya bonde kulia, bonde kushoto, na ni finyu kama mkuu wetu wa mkoa ambavyo amezungumza wakati anashuka. Kwa walio sadiki ile ajali, wanasema mbele ya gari hii kulikuwa na haice. Haice iliyokuwa mbele ya gari hii ambayo ilibeba container ni yenye namba za usajili iliyobamizwa, ile ambayo ilikuwa na abiria ni kihaisi chenye namba za usajili T 832 CMV. Hii inatoka mjini kwenda Mbalizi, inatoka Mwanjelwa kwenda Mbalizi. Sasa gari hii inaonekana kwamba ilikuwa inashuka ikiwa na mwendo kasi pia. Hii gari ambayo imebeba container, iliyobeba trailer, na ilivyofika karibu na kutaka kumaliza mlima, kwa sababu ya spidi, kutokana na walichodai kwamba yawezekana ni haina breki, kwa sababu kwenye mlima huwezi kushuka ukiwa uko mwendo kasi. Mlima kwa taratibu za matumizi mazuri na salama ya barabarani unashuka ukiwa na mwendo mdogo sana, lakini kwa mwendo huu mkali, maana yake inaonekana hii imeshindwa kuwa controlled na driver. Kwa hiyo ilimgonga wa mbele ikamtumbukiza porini, kwa maana ya bondeni, mkono wake wa kushoto madereva kwa hii trailer. Lakini kulia kwa gari hii ya hii trailer kuna haice mbili zimetokea Mbalizi kwenda mjini. Kutokana na mkanganyiko huu, yaonekana kukosa mwelekeo gari hii kubwa, hizi gari zingine ziliweza kuhama kutoka upande wake kuelekea upande mwingine, ndiko ambako imepelekea sasa kukwepa, wakatumbukia na wenyewe wakatumbukia porini kushoto kule kule kwa dereva ambako gari trailer imeangukia na haice imekwenda kulaliwa, ambayo ndio imetuchukua muda kuweza kutoa hawa abiria ambao wamelaliwa.
Wananchi wakishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama walishiriki katika uokoaji. Mmoja kati ya daladala hizo lilikuwa limelaliwa na lori. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla alikuwapo eneo la tukio ambako kazi ya uokoaji ilishirikisha vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT na askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ.
Tuko katika eneo hili la tukio na kama mnavyoona kwamba ajali imetokea kati ya hili lori na hizi haice tatu, na mpaka sasa taarifa za awali ni kwamba tumepoteza watu 20, kati ya hao wanawake 12 na wanaume 8, na majeruhi waliokimbizwa hospitali ni 45. Kwa hiyo ni ajali mbaya sana, na kama ambavyo mmeweza kuona namna ambavyo tumepata tabu kuweza kuokoa hii, kuanza kuwatoa hao wa mwisho. Kwa hiyo ni ajali ambayo ataeleza kamanda kwa michoro namna ilivyotokea, lakini ni ajali mbaya ambayo imehusisha magari matatu. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi ni kwamba tumepoteza watu 20 na 45 wako hospitali na hali zao tutaendelea kuzijua baada ya kutoka hapa. Ni kwamba ataeleza kamanda, na nilikuwa naangalia mchoro, ni kwamba wote wanajua kwamba hapa kumekuwa kumetokea ajali mara kwa mara. Ni hali ya mlima, dereva wa gari kubwa alivyokuwa anashuka, ni Nikaambiwa kwamba kulikuwa na Costa nayo ilikuwa imetoka huku, baadaye alipoteza mwelekeo na hizi gari mbili nazo zikawa zimeweza kuanguka, lakini kamanda ataeleza vizuri zaidi. Lakini ni mlima huu ambao kwa wenyeji wanajua kabisa kwamba mara kwa mara ajali zinatokea. Kwa hiyo suluhu ya hapa na sisi kama serikali ni kuanza kuchukua hatua ikiwemo ile barabara ya mchepuko ambayo tuna mpango wa kujenga kuanzia Uyole kule, ili angalau kama hapa basi yatumike magari madogo yapite na magari makubwa yaweze kuzunguka kule. Kwa hiyo naamini kabisa hilo ndio itakuwa suluhu. Lakini pia wakati serikali inataka kutekeleza ambao ni mradi wa muda mrefu, pia nimeambiwa hapa nyuma kuna barabara nyingine tena. Kwa hiyo tutaweza kuongea na wenzetu wa TANROADS kuona kwamba kuna hatua za muda mfupi tunazichukua kabla ya ile ambayo ni kubwa wakati inatekelezwa. Kwa hiyo hapa barabara ni finyu na pana mlima na mteremko, kwa hiyo chanzo cha ajali ni hicho.